Bado tunazidi kuzungumza pia na mastaa tofauti tofauti kutoka Dar es Salaam ambao wamekuja katika makazi ya Boss Ruge na katika kumuaga. Hapa tupo Gymkhana Bukoba. So tutapiga pia story na sister. Dada, habari?
Salama.
Pole kwa msiba.
Asante shapo, poleni na nyie pia.
Asante. Kwa wale watu ambao labda wanaweza kuwa wamesahau jina, tunazungumza na nani?
Jina langu halisi naitwa Jenifa Kyaka almaarufu kama Odama.
Kama dada Jenifa, kitu gani ambacho ni cha muhimu sana ambacho wewe kimekugusa kwenye kifo cha Boss Ruge?
Msiba wa Ruge nadhani ni msiba wa watu wote, ni kama msiba wa taifa kwa sababu umewagusa watu wote kwa namna moja ama nyingine, kila mtu ameguswa kwa nafasi yake. Kwa hiyo ukiacha industry yetu ya movie, industry ya muziki, amewagusa watu wengi sana. Kwa hiyo naamini kabisa ni watu wengi sana wameumia na kifo cha Ruge. Yeah.
Labda msukumo ambao umekugusa ni kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa, kitu zaidi zaidi kilichokusukuma ni nini? Labda ni kampani ya kwa wasanii ni wengi, ama ni kwa kuwa wewe kuna jinsi ambavyo amekugusa tofauti na watu wengine?
Mimi binafsi kama mimi, Ruge amenisaidia vitu vingi sana ambavyo hapa siwezi kuanza kuviongea. Amenishauri vitu vingi sana. Kifupi ni mtu ambaye kwenye industry yangu alikuwa ananishauri vitu vingi sana. Kwa hiyo hiyo peke yake inatosha mimi kuacha mambo yangu yote na kuja kuhakikisha nampumzisha.
Okay, mara ya ngapi kufika Bukoba?
Mimi Bukoba huku ni kwetu. Kwa hiyo waga yani umeelewa?
Oh, yeah. Maeneo gani?
Kanyigo.
Oh, yeah. Shukran, tunashukuru kufahamu hilo pia kwa kumbuka huko ni nyumbani, lakini pia pole tena kwa msiba.
Asante.